Bwana, mezani hapa tumepata taarifa za kushitukiza kwa klabu ya Yanga kukutana na misiba miwili mfululizo, ikiwemo mmojawapo ni Dickson Kibabage amefiwa na baba yake mzazi mzee Kibabage hapo Dodoma. Pia vile vile Yanga hiyo hiyo akiwemo kocha wa timu ya wanawake wa Yanga dada yetu mama yetu Edna Lema amefiwa na baba yake mzee Lameck Lema. Kwa hiyo Yanga imekutana na misiba miwili. Hiyo misiba ni Watanzania wenzetu na wanafahamika vizuri. Kwa hiyo tukae tuiwaombee marehemu au waliofariki, tuwe nao pamoja, ndugu wa marehemu. Sisi wanasoka pamoja wa Tanzania, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam, taarifa ya kusikitisha kabisa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu. Lakini sasa Yanga inapopata pigo hili inaelekea sasa kwenda kutishia hata kiwango cha performance cha timu Yanga Princess, lakini pia na Yanga African, kwa sababu kwa upande wa Kibabage amekuwa ni mchezaji tegemeo kabisa ambaye anacheza hata full time, lakini pia kocha Edna naye amekuwa akikindwa vizuri sana kocha ya African Princess, hivyo kukosekana kwake na nafasi yake kushikiliwa na kocha namba 2, pia kuna pengo ambalo litabakia. Mungu ametoa na Mungu ametoa. Endelea kucomment hapo chini kuwapa pole wafiwa wote, kwa sababu ni Watanzania na bila kujali timu yako uliotoka.